Unayemtazama ni kiongozi wa kanisa anatoka nchini Burundi mpaka Tanzania jijini Arusha, na kikubwa zaidi kilichomleta hapa ni kuleta picha ambayo ni inaonesha upendo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Jiji la Arusha, Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Tuko naye hapa tufahamu machache kuhusiana na yeye, ambatana na mimi mwanzo hadi mwisho. Mtumishi kwema?
Kwema.
Mungu ni mwema.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hali ya afya?
Hali ya afya tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni mwembamba, sijapata neema ya kunenepa nenepa. Nashukuru tu Mwenyezi Mungu.
Ila nadhani tukiendelea kula kula tunaweza tuka
Si kula ni kipaji cha Mungu. Mtu akijaliwa na Mungu anaweza kunenepa.
Okay, tukufahamu kidogo kwa ufupi kwa majina, lakini pia huduma unaitoa.
Ndiyo, mimi kwa majina jina langu Dieudonne Nduwayo na ninaishi Burundi, nakaa Burundi na nimetoka Burundi. Kwa ujumla in Burundi country is my habitation. Mimi ni sio mtu wa serikali, ni mtu wa dini. Na ninawaamini, nina kanisa, lakini nimekuja hapa kwa niaba mbili tu, kwa sababu mbili. Moja ni kuonyesha kwamba tuna kiongozi hapa Afrika Mashariki ambaye anatuinspire, ambaye tunaiga mfano kwake.
Kwa nini ilikuwa kwa Mheshimiwa Paul Christian Makonda na sio viongozi wengine?
Wote tu wanasifiwa na mimi nikifanya vyema nitasifiwa. Na neno la Mungu linasema wazi ya kwamba ukitenda mema utasifiwa na ukitenda mabaya hamna sifa. Si kwamba sisi kwetu hatuna viongozi, tunavyo kwa sifa zetu kule tunapeleka kura. Ndio ni alama inaonyesha kwamba tunajivunia kazi unayoifanya. Ndio. Lakini huku siwezi nikapeleka kura kwamba mimi sio mwananchi. Lakini naonyesha tu upendo na wenzangu ambao nawaongoza katika kanisa.
Natamani kufahamu pia kwa upande wako wewe binafsi, mara ya kwanza kufahamu kazi za Makonda ilikuwa ni lini?
Okay. Nilianza kufuatilia hizi media zenu kwanza nawashukuru kwanza, nyinyi ni watu ambao mnafanya vizuri. Waandishi wa habari wa huko ni watu ambao mnafanya vizuri, tunawakubali sana, mnakubalika Afrika Mashariki and Afrika nzima kwa ujumla. Mimi nafuatilia media za huku nikicheki mambo mbalimbali. Nilianza kuziona kazi zake akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, sio leo. Alafu agama akaja kwenye uenezi akachapua kazi yani 5 miezi 5. Alafu hapo yani tukawa tunafuatilia. Alafu agama akaja hapa kwenye kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kote alifanya vizuri. Kote kabisa tumejivunia wa Afrika. Na Afrika ikiwa na viongozi 10 lazima ibadilike. Lazima unyanyasaji na maonevu na maumivu kwa watu atoweke. Yeah.
Wewe pia tutegemee labda siku moja utakuja kuwa kiongozi Wa kiserikali.
wa serikali? Hapana, vyeti vyangu haviniruhusu.
Kwa nini?
Mimi sio mwanasiasa. Najua wengi wao wanachanganya mambo. Sio mwanasiasa. Mimi kwanza nimesomea historia. Vyeti vyangu. Sio mwanasiasa. Na mimi unajua uongozi ni wito. Mimi sina wito wa kuongoza watu katika serikali, nisimamie sheria hivi na nini na nini. Hapana, mimi ni kiongozi wa kuambia eti neno la Mungu, fuata neno la Mungu hivi na hivi. Yeah.
Okay. Na hii picha ambayo umeileta kwa ajili ya Mheshimiwa Paul Christian Makonda, tungependa kufahamu kwa ufupi imegharimu kama pesa kiasi gani?
Hii basi cheze nayo na watu wanaoiona hivyo, ina gharama, ni ya kisasa. Kule kwetu marais huyu ambaye nimetengeneza hivyo ndio anatengenezea rais yule ambaye tumempoteza na huyu ambaye ni gharama ni 500,000 kule kununua material na kuitengeneza na kuifunga tena, ili unaweza ukafungua na ukafunga tena. Ni 500,000, ni watu watano wamejichanga wenyewe, wametoa 100,000 100,000 100,000. Alafu mimi kama kiongozi wao wakanituma, ya nikaja. Na mimi nilikuwa na wito na ujumbe wa kuletea mheshimiwa. Sijasema ujumbe wa kwanza ni huu, lakini wengine sijasema kwamba ni mambo yake tu hivyo. Akitaka, akipenda nitasema, asipopenda lazima na mimi niige, nitumie busara na hekima.
Mimi natamani kufahamu la mwisho kabisa, na baada ya kumkabidhi mheshimiwa mwenyewe picha yake, amependa na ametoa maneno ambayo pia ni ya busara kwa upande wako na waumini wako ambao pia nadhani hata sasa hivi wanaweza kuwa wanakutazama. Natamania neno la mwisho ambalo ni zuri, ambalo pia ulitamania kulisema hapo mbele za watu, lakini kwa sababu ya muda pale, unajua mheshimiwa na yeye pia alikuwa anatoka, kuna mahali anaelekea, ulikuwa unatamania kulisema, naomba uliseme hapa.
Kwanza Every day, every time, always. Yeye ni mtu wa kunyoka na ni mtu ambaye kila siku tunafuatilia hizi clip. Kwa sasa nitazikuta Burundi leo, nikiondoka Burundi nitazikuta hii interview nitaikuta kule. Jambo gani? Mimi aendelee tu kuwafanyia kazi wananchi wake, kuwatendea vyema kisi alivyo. Yani mfano na wale ambao wanatendewa waige mfano kwao. Kila mtu ana mahali ambaye anaongoza. Unajua na wewe ni kiongozi. Sio kunaongoza hii interview.
Kweli.
Na wewe ni kiongozi. Sasa naongoza hii kamera. Na mimi ni kiongozi wa kanisa wala familia yangu, au sio? Sasa kila mtu anataka wala naita kwa wito aendelee tu na yeye kuchapa kazi, aige Mheshimiwa tu Makonda. Na yeye ametoa wapi? Kwa ni sehemu ya upendo wa Daktari Samia Suluhu Hassan, mama bora tena pendwa, shujaa. Na mama ametoa kwa Mungu. Subiri uniruhusu niseme hivi. Makonda anachokifanya, Mheshimiwa Paul Makonda ni kama Mungu, ni sawa sawa na Mungu anavyopenda. Anavyokifanya tena ni sawa na Rais Mama Samia anavyopenda, anavyotaka. Alichokifanya tena kwa wananchi ni kama yeye moyoni mwake, yani anapenda ukweli. Anachokifanya tena ni sawa sawa na wananchi jinsi wanavyopenda.
Okay, la mwisho kabisa naomba uambie hapo waumini wako waliokutuma kuleta picha hii, uambie hapo kupitia kamera za Kiswahili TV, uambie bwana tayari mzigo wenu nimeufikisha.
Kwanza nimepata ujumbe hapa, nimepata ujumbe message, sijasoma moja, nimesikia voice akisema tumekuona before camera umefika salama, lakini hatujaona kama umemtuma. Amechukua mzigo mheshimiwa. Sijajibu. Nilikuwa natumaini kwamba nitampata, na tulikuwa tunatoka katika maombi, Mwenyezi Mungu hakikisha eti mtampata, mtamuona, nendeni pale, nenda. Sasa wakiniona wajue kwamba mzigo umefika, umefika salama, nimeulinda kabisa vizuri na Mwenyezi Mungu kanisimamia, hakudondoka, na ni safari ndefu sana, siku 4 hivyo, lakini nashukuru Mungu kwa yote.
Okay, asante, wasalimie Burundi pia.
Asante sana.
Tunawapenda sisi.
Tunawapenda pia sisi. Ni watu wema sana.
Haya.